Safi. Mtandaoni sasa hivi kinacho trend ni comment yako kuhusiana na British Council. Ulivyoiandika hiyo council.
What the fuck, I don't know. Mimi nimemjibu, kwani kuna kitu gani? Sometimes watu wa mitandao wa comment wanasumbua.
Ile council
Kwa mimi nimemjibu kama alivyoniuliza.
spelling za council.
Tumeenda ngoma draw, mimi sijui. I don't know.
Nitajie tu spelling. But ulikuwa nitajie spelling.
Counseling. Ni cancer. Si British cancer.
Nitajie spelling tu za council.
Hivyo hivyo. British K A N S C C C ile ya gari A, oh, basi.
Ndio ndo canceling. Maanisha pale.
Yeah, of course. I don't need anything because sometimes if you want to know how to want to know you, you supposed to go down.
Ukiwa
Nilipotoka mimi urudi huko huko.
umemaanisha
Kwamba tuelewane. Nilipotoka wewe rudi kasome. Unapoanza kuuliza nishachanganyikiwa maisha chani vurugu anza kunisha hapa sasa. Jamani tutakuja kuuana. Wasema nini mafansi jamani mnakuja kuniua. Ah, nachoka.
Yule Bausa vipi alishaje?
Nani?
Bausa.
Manza gani?
Aliyemchania bwana wako kote.
Ah, yale mambo yashaisha bwana, achana na vitu vingine vidogo tu vishaisha. Havina sababu. Mwenyewe ashaelewa kwamba hela nyingi 300,000.
Koti lilishona shilingi ngapi? Maana ulikuwa na hasira sana.
Hela nyingi.
Suti nzima.
Ya mume wangu. Kusema ndio hivyo tu tumesha vijana si Samson vijana wanatakiwa waelewe, lakini shaelewa basi vitu vishaisha havina tena mpango.
Kwa Bausa akachana suti 300,000.
Yeah.
Sawa bana, mimi nikushukuru sana.
Haina noma mwanangu, mambo mwenyewe sema Sami nitafute nini? Nimwambie bwana mkubwa aje nichukue hapa.
Msepe naye.
Mwenzangu wewe.
Sawa, wewe umeolewa inabidi uwahi nyumbani.
Ni kweli Shamsa, mbona umenenepa sana?
Wewe je?
Look, ngoja tunajipima jamani.
Wewe
Mimi na tuna njoo no.
Sijamaliza. Sijamaliza.
1 minute. Tunajipima mimi na Shamsa. Shamsa, look at me my wee. Huu ni wifi yangu.
ndio umefanya mazoezi.
Ndio.
Na kama wifi yangu alikuwa kwa no, nisikize bana, acha mambo hayo bana.
Kwa nani sasa? Maana tunasikia amevunjika.
Huyu alikuwa wifi yangu kwa Chidi. Na before ya kuwa wifi yangu kwa Chidi alikuwa rafiki yangu kabla sijaanza kuimba.
Alikuwa.
Tuko wote tunapeana moyo.
Tuko wote sana vibaya mno, unakataa?
Yeah. Sikatai.
Shilole anasema ulikuwa kwa Chidi.
Nakwambia sasa ni kwa nisikilize, umeanza kize mimi. Huyu mimi na yeye, huyu ndo anaendesha gari yake, alikuwa na gari amenunua na mamake, gari inaitwa Vitz.
Vitz.
Ndo zimeingia za Vitz.
Kwanza kabisa
Vitz tamu sana hiyo.
Huyu hapa ananiendesha, tunapiga nyimbo zile za kina za kizungu hizo kina Beyonce.
za kizungu kina Beyonce.
Nikamwambia mwamba mimi nataka niimbe.
Ambaye lazima niwe mwanamuziki. Yes.
Akaniambia ushishi unaweza.
Kipindi hicho mkiwa waigizaji hapo.
Bado ndo tumetoka location huko.
Yeah, yani bado ndo tunaingia ingia.
Okay.
Kwa mimi namkubali na mwamba ananikubali, yani kiufupi ni hivyo.
Tuna historia yeah.
Hata vitu vingine vinavyotokea tunaambizana, lakini tunapeana moyo. Huwezi kulazimisha blue kuwa njano. Kama mwenzangu rafiki yangu yamemshinda, siwezi kumwambia eti ng'ang'ana.
Yamemshinda. Anaondoka.